Okay, hii hapa ni video tutorial mpya ambayo itakufundisha namna gani ya kutumia PHP na katika kudevelop website na kutengeneza website kwa ujumla. Kabla haujaingia katika course, kuna vitu ambavyo inabidi uvidownload ili uwe navyo katika kompyuta. Vitu hivi ni vitu muhimu katika kuandika kodi za PHP na kudevelop website kwa ujumla. Kitu cha kwanza itabidi udownload Sublime Text Editor. Sublime Text Editor tutatumia kwa ajili ya kuedit codes. Kitu kingine itakubidi udownload XAMPP server. Link ya Sublime na XAMPP zote nitaziinclude katika video description ili uwe na urahisi wa kudownload. XAMPP itatumika kama local server kwa sababu ili tu develop website lazima tuirun katika server, kwa sababu server ndiyo inahusika katika kucompile kodi za PHP, kwa sababu kodi za PHP zenyewe ziko server based, hazirun katika browser, zenyewe zinarun katika server. Kwa hiyo server ndiyo inapeleka response katika browser. Kwa hiyo ili urun kodi yoyote ya PHP ni lazima uwe na server. Kwa hiyo tutatumia XAMPP kama server yetu. Kwa hiyo ni vizuri ukadownload na kuinstall XAMPP katika kompyuta yako ili kuanza. Okay, sasa baada ya kudownload Sublime na XAMPP itabidi uziinstall katika kompyuta yako. Kwa hiyo utaingia katika directory ambayo download zako zinakaa. Kwangu mimi zinakaa katika programs, so kuna XAMPP, kuna Sublime. Kwa hiyo nita click Sublime, nita extract here ili kulitoa faili, alafu baada ya hapo na XAMPP napo nita extract here. Okay, baada ya extraction nitafuta, nita delete hizi, nita delete mafaili ya mwanzo. Kwa hiyo nitakuwa na XAMPP folder na Sublime folder. Hizi ni setup. So nitaanza kuinstall XAMPP, na kuinstall XAMPP ni simple. Unabonyeza katika setup yake, double click. Hii sio error, ni warning. Kwa hiyo wewe iache tu hii warning isikuhofishe. Kwa hiyo utakliki yes. Baada ya hapa utainstall, utabonyeza next, utaendelea kubonyeza next, utainstall katika XAMPP C directory katika XAMPP. Sasa sehemu hii unaweza ukachagua kubadilisha directory. Mfano, naweza nikachagua ni install katika maybe katika E au katika G, ni wewe mwenyewe tu. Kwa hiyo nita select G, nita select folder. Kitu kingine, kama ukichagua directory nyingine tofauti na ile waliokuletea ambayo ipo by default, basi itakubidi uende katika directory uliyotengeneza. Mfano, nimechagua G, kwa hiyo nitaenda katika G, nitatengeneza folder nyingine linaitwa XAMPP. So nita create folder nyingine inaitwa XAMPP. Alafu hili folder sasa ndiyo nitakalo liselect katika XAMPP installation. So nitakuja hapa, nita click tena, nitabonyeza XAMPP, alafu nita select folder. Sasa kama hili folder litakuwa lina kitu ndani, XAMPP haitokubali. XAMPP inataka kuingia katika folder ambalo liko empty, halina kitu ndani. Mfano kama hapa nikija nika create file ndani yake, nikasema kwamba na create new, alafu na create text document ya kawaida, alafu naiita new. Kama nikija nikiselect folder lile ambalo nime create XAMPP ambalo ndani yake lina new file, ambapo kuna file inaitwa new, alafu nika click next, italeta warning ya kwamba faili unaolotaka ulioliselect lina kitu ndani. Kwa hiyo Inabidi faili utakayo select liwe ni empty directory, liwe ni haina kitu. So baada ya hapo, baada ya kuselect folder yako uta click next, next. Lakini mimi nimesha install XAMPP katika system yangu, kwa hiyo sito install tena. Kwa hiyo utaendelea click next, uta install na cancel the installation. Baada ya successfully kuinstall XAMPP, itabidi uangalie kama XAMPP ina run. So kuangalia XAMPP kama imeinstall ni simple. Mimi XAMPP nimeinstall katika C, so utaingia katika C, utaingia katika directory ambayo umeinstall XAMPP, utakutana na folder inaitwa XAMPP. Kwa hiyo utaingia. Baada ya hapo utaingia katika, uta scroll down, utakutana na file linaitwa XAMPP control. Kwa hiyo utali double click file ambayo inaitwa XAMPP control. Likisha open utakutana na panel kama hii. Sasa katika panel kuna Apache na MySQL. Hizi ndivyo vitu ambavyo unatakiwa kuvistart. Kwa hiyo uta start Apache, utasubiri run. Tunaona Apache imestart katika poti namba 80. So uta start na MySQL. Tunaona MySQL imestart. Sasa sio wote ambao mtapata successful message kama mimi. Muda mwingine kuna error ambazo zinajitokeza katika kuinstall XAMPP, katika kuwasha MySQL au Apache. Na hizi error zinatokana na kwamba Apache au MySQL inakuwa inataka kustart katika port ambayo hiyo port tayari imeshachukuliwa na program nyingine, kwa hiyo italeta error. Na kusolve hii error itakubidi uende ukabadilishe poti ambayo XAMPP inabidi ifungulie. So ukishamaliza kuinstall inamaanisha zikiwaka hivi inamaanisha hakuna error na upo vizuri kuendelea. Baada ya kuinstall XAMPP, basi tutaangalia kuinstall na text editor, ambayo text editor tutakayotumia ni Sublime. So tutaingia katika folder, tuta double click katika Sublime, tutarun kama admin. So uta click next, utainstall, lakini mimi nimesha install Sublime katika system yangu, kwa hiyo sina haja ya kuinstall tena. So kutest kama Sublime imeingia, nitabonyeza window button katika keyboard yangu, kisha nitaandika Sublime. Nita open. Okay, ningependa kuishia hapa. Katika tutorial inayofuata tutaangalia ni namna gani ya ku create project ya PHP katika kompyuta yako. So, asante.